Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukaweze kujifunza neno la Mungu, na leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Yeremia 1 mstari ule wa 8 inasema, ni mstari wenye nguvu unaozungumzia uaminifu wa Mungu na wito wa binafsi. Katika muktadha huu, Mungu anazungumza na Yeremia ambaye alikuwa kijana mdogo anayejisikia hawezi na mwenye hofu mbele ya kazi ya Bwana aliyopewa, kama vile mimi na wewe tunavyopewa kazi ya Bwana na tunahisi hofu na uoga mwingi. Hebu tufafanue kwa kidogo. Sehemu ya kwanza inasema usiogope kwa sababu ya hao. Yeremia alikuwa amepewa kazi ya kuwa nabii wa kimataifa. Hii inamaanisha kupeleka ujumbe mgumu wa hukumu kwa wafalme, makuhani na watu wenye mamlaka ambao wasingependa kuusikia. Hofu ya binadamu. Kila binadamu ana hofu, kila binadamu ameumbiwa hofu ndani yake. Mungu anajua kuwa asili ya mwanadamu ni kuogopa upinzani, kukataliwa au kudhuriwa kimwili. Mtazamo wa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia asikazie macho nyuso zao maadui zake, bali akazie macho mamlaka ya yule aliyemtuma, ambaye ni Mungu Mwenyezi, ambaye ndiye aliyemtuma Yeremia kwa hao wafalme, kwa hao manabii, kwa hao ambao wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kudai haki kwa taifa na kwa wafalme. Part B. Maana mimi nipo pamoja nawe. Hii ndiyo ahadi kuu inayobatilisha hofu yote. Uwepo wa Mungu. Nguvu ya Yeremia haikutokana na ufasaha wake wa kusema au ujasiri wake wa asili, bali ilitokana na uwepo wa Mungu. Ulinzi. Ikiwa muumba wa mbingu na nchi yuko upande wako, idadi ya wanaokupiga haina nguvu ya mwisho. Hii inafafanua na ahadi ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake katika Mathayo 28 mstari wa 20, na tutasoma kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mathayo 28 mstari ni ule wa 20. Inasemaje? Mstari wa 20 inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote na hata ukamilifu wa dahari. Hapo ni Yesu akiwaambia wanafunzi wake. Yesu akiwapa ahadi wanafunzi wake. Aliwaambia atakuwa pamoja nao mpaka ukamilifu wa dahari. Part 3 ni kuokoe asema Bwana. Mungu haahidi tu kuwa atakuwepo, bali anaahidi kuchukua hatua. Ukombozi. Neno ni kuokoe linamaanisha kuwa Yeremia angepita kwenye hatari, na kweli alipita kwenye mashimo ya matope, vifungo na vitisho vya kifo, lakini Mungu akuhakikisha kuwa adui zake hawamshindi kabisa. Kwa hivyo Mungu anahakikisha kwamba adui zako hawawezi wakakushinda. Muhakiki wa ujumbe. Mstari unamalizia kwa kusema Bwana. Hii ni muhimu wa kifalme. Ni hakikisho kuwa ahadi hii haitavunjika kwa sababu inatokana na Mungu mwenyewe. Mwanzo wa maisha ya sasa, wito na uwezo. Mungu anapokuita Kufanya jambo kazini, kwenye familia au kiroho. Yeye hatoi tu maelezo bali anatoa na ulinzi wake. Kushinda hofu. Hofu hupungua pale tunapogundua kuwa ukubwa wa Mungu ni mkuu kuliko ukubwa wa matatizo yetu au watu wanaotupinga. Kwa hivyo ukuu wa Mungu ni ukuu mkubwa. Ujasiri wa utii. Utii unahitaji ujasiri na ujasiri unajengwa juu ya kutegemea ahadi za Mungu badala ya hisia zetu. Badala ya hisia zetu, utii unatupa kutii ahadi za Mungu na kuzingojea. Kuzingojea kwa wakati unaofaa. Na ufafanuzi huu tumeuelewa, na Mungu atusaidie sana ili tukazidi kusonga mbele, tusiogope, maana Mungu yuko pamoja nasi. Anazidi kutulinda, anazidi kutupa ujasiri. Kama umepatiwa huduma, kama unajisikia kufanya jambo au unajisikia kutenda jambo, usiogope, usiogope watu, usiogope watu watakufikiria vipi, watu watakunena vipi. Kuna msukumo unakuambia ili jambo si sawa. Usiogope, fanya ukiwa unajua Mungu yuko upande wako. Mungu atakupigania na Mungu atakuonekania. Tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, naja mbele zako leo nikikushukuru kwa neno lako ambalo ni taa ya miguu yangu. Asante kwa kunikumbusha kupitia nabii Yeremia kuwa mimi si peke yangu. Bwana, kama ulivyomwambia Yeremia, ninaomba uniondolee hofu ya wanadamu, hofu ya kukataliwa na hofu ya mazingira yanayonizunguka. Nisaidie nikazie macho nyuso za wanaonipiga au ukubwa wa matatizo yangu, bali nikazie macho ukuu wako. Asante kwa ahadi yako kuwa upo pamoja nami katika kila hatua ya wito wangu, katika kazi yangu, katika familia yangu. Naomba nione na kuhisi uwepo wako. Uwepo wako na uwe ndio ujasiri wangu na amani yangu inayopita fahamu zote. Ninalishika neno lako kuwa utaniokoa katika kila jaribu, shimo na matope au vifungo vya adui. Ninaamini mikono wenye nguvu utaniokoa. Wewe ni ngome yangu na mwamba wangu. Ninaamini kuwa adui watanishinda kwa sababu wewe umesema, na neno lako ni amina. Nitie nguvu na kutii sauti yako hata kama mazingira ni magumu. Naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare my video ili wengi wakaweze kujifunza neno hili ambalo Yeremia aliambiwa na Mungu asiogope, na tuwe na roho ya ujasiri, tuondoe hofu ili tukaweze kupigana vita. Mpaka kipindi kingine tutakapoendelea. Shalom.